Hello guys, karibu sana kwenye AYO TV Entertainment ambayo inapatikana kwenye YouTube channel ya Millard Ayo. Kama kawaida tumegumiana na zile maudambwidambwi kwenye Instagram account nyingi nyingi ambazo zinatrendikika huko kwenye Instagram, na tukasema basi tuweze kushare na wewe siku ya leo ikiwa ni Machi 2019, Wakristo wakiwa tayari wameenda kuyapokea majivu wakijiandaa kwa ajili ya mfungo. Nyuma ya kamera ndugu yetu Elia Bennett ambaye anafanya tunaonekana kwa uhakika, salute sana kwake. Na leo tunalo hili, niko na mwenzangu Bina Kasembo.
Yes, and of course kama utakumbuka Februari 26 Tanzania ilipokea taarifa za msiba kuhusiana na Ruge Mutahaba ambaye ni mwanzilishi wa vipindi pale Clouds Media Group.
Yes. Sure. Yeah.
Of course mimi pamoja na Vido tutakuletea vingi ambavyo vimezua gumzo au vimechukua headlines kupitia mitandao ya kijamii, na tutagusa kila engo kwa stories zile ambazo zilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na of course zilionekana kwenye baadhi ya maeneo.
Sure.
Hebu tuanze na matukio ambayo yalitrend.
Of course yako baadhi ya matukio mengi ambayo yaliweza kutrendi, lakini haya ni yale makubwa makubwa ambapo hasa ulikuwa ukipita kwenye Instagram yalikuwa yanaonekana sana baada ya kifo cha marehemu Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji pale Clouds. Na moja ya jambo kubwa ambalo watu wengi huenda alikutegemewa sana ni msiba wake kushtua wengi, ambapo wengi walijitokeza, maelfu ya watu walijitokeza kupokea mwili pale airport, lakini pia kuuaga pale Karimjee, kwenda kuupokea kule Bukoba, lakini pia na kuweza kumzika kule nyumbani kwao Bukoba. Tuanzie na ushtuaji ambapo tunaona kwenye mitandao ya kijamii ilianza moja ya taarifa ambayo ilitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, salamu zake za pole kutokana na yeye kuguswa, lakini Rais mstaafu Kikwete naye pia alionyesha namna gani alivyoguswa, baadhi ya viongozi wakiwemo mawaziri, wabunge na watu mbalimbali, si wasanii tu bali hata watu wa kawaida, watu wa chini, kitu ambacho kilishangaza watu. Mtu hata ambao walikuwa wamfahamu Ruge ni nani walishtuka. Ruge imekuwaje? Kawagusa viongozi wa siasa, kawagusa viongozi wa kidini, kawagusa wasanii wa Bongo Movie, Bongo Flava, watu wa sanaa mbalimbali na watu wa kawaida.
Yes. Vido, tulipoanza safari ya kutokea pale airport, kama ulivyoona kulikuwa kuna walitangaza Clouds Media Group wakasema kwamba watakuwa wanapita vituo mbalimbali kwa ajili ya kuupa heshima ya mwisho.
Yes.
Na of course tulikutana na watu wengi sana na tukawauliza maswali.
Sana, sana.
Nakumbuka tulikutana na mama mmoja ambaye alisema kwamba yeye amfahamu Ruge ni nani, lakini kutokana na wingi wa watu ambao aliona wamejitokeza, akaamua tu na yeye aungane na watu ili apate kusindikiza ule mwili. Umeelewa? Na akasema kwamba mimi niko radhi kutembea kutoka hapa nilipo mpaka Clouds Mikocheni.
Yeah, imagine.
You can imagine. Na vituo hivyo walisema kwamba wataanza airport mpaka Buguruni, walipita Buguruni, watu wengi walijitokeza, wengine walitokea wakiwa wamebeba mabango.
Yes. Barabara zilifula, yes.
Na kama uliona bodaboda zilikuwa ni nyingi sana, na pale Kigogo kama utakumbuka kulitokea ajali.
Ajali, kwa sababu yani watu walijaa hizi, yani ikawa tafrani.
Yes.
Lakini jambo ambalo mimi lilinivutia zaidi wakati wa ule msafara kutokea airport ni kuona wamama wakitandika kanga. Unajua kuna mwingine anaweza kusema labda waliandaliwa labda waweze kufanya vile ili kuonyesha heshima, lakini tulikuwa tunaona watu kabisa, mama amejifunga kanga, anavua, anamuita mwenzake, hivyo wanazikusanya, yani wamama wanazikusanya barabarani. Hata hapa Afrika sana ilitokea maeneo ya Sinza ile, wakazitandika ili sure
Yes. Na zile zilikuwa ni kanga mpya. Yani kanga zilikuwa nahisi labda walienda madukani wakanunua zile kanga wakazitandika, na ndipo gari lililokuwa limebeba mwili wa marehemu Ruge Mutahaba likapita juu ya zile kanga.
likapita.
Ilikuwa ni kitu ambacho sijawahi kukiona binafsi. Wewe Vido ushawahi kuona kitu kama hicho?
Labda enzi nakumbuka wakati amefariki baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, nahisi, na nilikuwa mdogo sana, labda ndo kitu kinafanania hivi.
Yes. Mwaka 1999 hiyo.
Yes, na nikakishuhudia pia kwa marehemu Majuto ambapo nilikiona kule Tanga, lakini kwa Dar es Salaam ilifurika. Na pia si hivyo tu, nilikuwa nashangaa watu wengine ambao walikuwa wamfahamu au kufanya naye kazi moja kwa moja, walikuwa wanazungumza kiubinadamu, walikuwa wanaguswa kiubinadamu, walikuwa wanatokwa na machozi.
Okay.
Umeona? Na mengine akaendelea mitandaoni, wengine wakaendelea kutoa pole, lakini pia ile nyumbani kwao pale baadhi ya watu wengi waliendelea kutoa faraja.
Na kitu ambacho Kilihuzunisha wengi na lakini pia kilifurahisha ni pale nyumbani kwao pale kwa Profesa Mutahaba Mikocheni, ambapo alitokea mtoto mdogo tu, alikuwa na kama miaka 10 hivi sikosei, na jina lake lilikuwa likitambulika kama Edwin.
Edwin, yes.
Alienda pale akasema kwamba yeye amekuja kutoa pole kwa mama na babake Ruge Mutahaba.
Imagine.
Umeona jinsi gani ilivyokuwa imetouch hata mtoto, ilikuwa imemtouch.
Nagusa mtoto wa miaka 10 ana
Yes, anaelewa jinsi gani yani msiba umekuwaje mkubwa kiasi hivyo.
Yeah.
Hiyo ilikuwa imesikitisha sana.
Na alizungumza kitu ambacho kiliuliza hata baadhi ya watu walizungumza, akasema alizuiliwa, alivyosema hata kuja huko akamzuia wakubwa wake kwa sababu akiamini ni mdogo, alafu kule kutoka kuna watu wengi na nini, lakini yeye akatoroka na akaenda pale.
Yes, yes.
Na kuna baadhi ya watu labda walikuwa wanajaribu kumzuia na nini, ila akasema nimekuja kumpa mama yake Ruge pole.
Pole.
Imagine. Umeona?
Inasikitisha.
Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Amen.
Hilo ni tukio la pili, lakini tukio jingine la tatu ni issue ya Diamond Platnumz kuweza kutokea pale siku ya kumuaga sasa hapa pale Karimjee pale Posta.
Jumamosi. Yes, Karimjee.
Na watu walikuwa wanategemea kuona Diamond ataposti nini kwenye Instagram, kwa sababu waliwahi kudaiwa kama huyu hayuko sawa na huyu na huyu hayuko sawa na huyu, lakini hakuposti chochote kuhusiana na msiba, but watu wakasubiri, je, kwenye kumwaga atatokea? Na Diamond akatokea. Si yeye tu, pia alitokea na crew yake ambayo ni kina Harmonize, Rayvanny, Babu Tale pia, yes.
Yes, kina Rayvanny, Babu Tale pia alikuja. Yes.
Sasa kitendo cha kutokea pale pia zile movement, watu kuanza kushangaa, yakaibuka mengine mapya mtandaoni, umeelewa? Lakini tu yeye kitendo cha kufika tu pale kwenda kuaga, kwa watu wengine wakaona okay sawa, hapo wakampongeza, wakaona kafanya jambo la maana, japo wengine wakaendelea kudropisha zile comment kwamba kwa nini hajaposti, kwa nini hivi, siku zote leo ndo amekuja kufanya hivi na vitu kama hivyo.
Yes, yes.
Na ikumbuke kwamba kabla hajafariki ilikuwa inatembea ile kampeni ndogo tu ya kuweza kumchangia kwa ajili ya matibabu ili aweze kukaa sawa na kurudi kuendelea na shughuli zake, lakini ndio hivyo, bahati mbaya ikatokea na Mwenyezi Mungu akampenda zaidi.
Yes.
Jambo lingine la nne, tukiachana na hilo la Diamond, liko issue nyingine ambayo inamhusu na ambao ni watoto wa marehemu.
Yes, watoto marehemu.
Yeah.
Wengi hawakufahamu kwamba marehemu Ruge Mutahaba alikuwa na mtoto, ana mtoto mkubwa ambaye anajulikana kwa jina la Mwachi Mutahaba.
Kuna watu mkubwa, yes, yeah. Yes. Wengi walikuwa wanaona wadogo wadogo, hasa wale watoto wa Zamaradi na watoto wa mama wengine, na pia wengi walikuwa hawajui ni wako wangapi haswa.
Walikuwa wanaona wadogo wadogo. Yes, yes.
Unajua eh?
Marehemu ameacha jumla ya watoto watano kwa jinsi inavyoelezwa kwamba alikuwa na jumla ya watoto watano, ambao wa kwanza ni yule kijana mkubwa ambaye alionekana amebeba msalaba akitanguliza yes, na ilimtouch sana.
Na alisoma hotuba pia sana sana.
Uliona kwenye alipokuwa anasoma hotuba ya babake pale,
Karimjee Posta.
alishindwa kuendelea kuzungumza, akawa analia.
Kuna muda akana kulia.
Ni jinsi gani msiba ulivyomtouch.
Yes, na pia kumbe ndo watu makaburi yakazidi kufukuliwa kwamba mtoto pia alishakuwa karibu na baadhi ya mama zake. Niwaite mama zake, mama ambao walizaa na baba yake niseme.
Yes.
Umeona, aliwahi kuwa karibu nao na nini zikaendelea, lakini pia watu wakawa na Google. Sasa cha kushangaza Instagram yetu nayo bongo bwana, watu wakaanza kufungua na Instagram page wanajiita Mwachi Mutahaba.
Watu wanajiita Mwachi Mutahaba. Unakutana na Mwachi Mutahaba JR, Mwachi Mutahaba 1, 2. Ziko nyingi.
Yes.
Yes.
Bana, tumalizie na tukio moja jingine ambalo pia limekuwa ni limeibua na hata siku ya leo pia limeendelea kuibua. Nandy ni moja wa watu ambao walionekana pia yuko karibu sana na familia ya marehemu toka haya matatizo yametokea. Alionekana akaenda South Africa, alionekana pia hata msiba ulivyokuja alikuwepo, ulivyokuwa pale Karimjee wakati tunaaga pia alikuwa karibu sana. Watu wakawa na hoji sana, Nandy vipi? Mbona kama ni msanii, mbona wasanii wa THT tunawaona wanahuzunika na nini, lakini hawajawa karibu kama alivyokuwa Nandy. Unajua eh? Maswali yakawa mengi sana mtandaoni. Leo akapost kwenye Instagram yake.
Na kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa amepost video ikimuonyesha marehemu Ruge Mutahaba akiwa anacheza na mbwa, na sauti ya Nandy ikawa inasikika kwa background. Alafu akawa ameandika na caption ndefu baada ya kupost ile video akisema kwamba kila mtu ana mtu ambaye ameumbwa na Mungu kwa ajili yake. Na jinsi ya kukutana na huyo mtu inaweza ikawa ni ndefu, ikawa na matuta, mara nyingine inaweza ikakuchosha, lakini mwisho wa siku kila kitu kinakuja kuwa sawa. Wanaweza kutokea watu wachache ambao watakuelewa na pia kuelewa ndoto zako hata kama unazifanya mwenyewe. Watakuwa hapo kukupa mrejesho chanya, na watakubeba kwenye safari yako kwa moyo wote. Watanzania wanakupenda, umegusa maisha ya watu kwa namna tofauti tofauti. Ulizaliwa kuwa kiongozi, ulikuwa na moyo wa kutoa. Ruge, ulikuwa rafiki yangu wa karibu sana. Ulikuwa kila kitu kwangu.
Ruge, ulielewa ndoto yangu. Ruge, ulinipa moyo wa kupambana hata kama nilikuwa nataka ku give up, yani kukata tamaa. Ruge, uliona ndoto yangu na hukuwa na wasiwasi nayo. Ulivyopumzika naweza kuhakikisha nitakufanya ujivunie. Kuna ahadi ambazo hapa Nandy amemwahidi marehemu Ruge Mutahaba, akasema kwamba nitaendelea kuzienzi na kuziishi hekima zako, na nitafanya juhudi kufikia malengo tuliyopanga pamoja. Umeona, nakupenda sana na nitaendelea kukupenda hata kama haupo nasi. You are the best thing that ever happened to me, roho yangu. Akaandika RIP, rest in peace.
Bina umejifunza nini tokea kifo kimetoka, msiba wa Ruge umetokea, alivyofariki mpaka kazikwa?
Okay, nimejifunza vitu vingi sana kutokana na wengi kumuita jasiri, mwongoza njia. Inatufundisha sisi kama binadamu tuishi na watu vizuri. Kwa kile ambacho umejaliwa kuwa nacho, basi inabidi ushare na wenzako. Kama una knowledge kubwa ya kumfanya mtu aelewe kile ambacho labda anahisi amekata tamaa katika maisha, na wewe upo pale kumsii au kumshauri. Unajua kumshauri mtu hata ukimpa tu neno la matumaini kwamba usijali utafanya kazi nzuri, hilo ni neno kubwa sana. Ipo siku akifanikiwa atakumbuka maneno yako.
Sasa mimi nimejifunza moja jambo zuri sana ni kuishi na watu vizuri. Watu ni akiba, watu wanaweza wakaja kukusaidia ikuwa na kwa watu sure.
Utajiri upo kwa watu. Yes.
Kwa ukijifunza au ukiishi vizuri na watu, kuna namna fulani itakusaidia. Kama Ruge walihusika viongozi, walihusika watu wa aina tofauti tofauti. Bana, hapa ni Ayo TV, dropisha comment yako hapo chini tuambie umejifunza nini kupitia msiba huu. Lakini pia lipi ambalo ulikuwa unatamani kushare na sisi, next time tuje kushare na wewe tena hapa hapa kupitia YouTube channel yako ya Millard Ayo. Mimi naitwa Vido. Vido mwenye X yake, ukiweka Vido na X inakuwa Vidox, kiniita Vido Vidox. Salute sana kwako Bina.
Of course usisahau kutembelea kwenye Instagram page ya Bynahs Store. Kwa wale ambao hawafahamu, Bynahs Store ni BYNAHS underscore store ya STORE.
Yeah.
Kuna vitu amazing.
Kuna kitu nimeona pale nitamnunulia wifi yako.
Vido unaweza uka grab kipochi kwa ajili ya wifi.
Usijali, hilo nitalifanya. Kuna moja nimeona ni konki.
Yes. Kwa hiyo tembelea Instagram page hiyo ili uweze kupata kitu ambacho unapenda. Kuna contacts pale tumeweka, unaweza ukatupigia simu na ukasema ni kitu gani umekipenda, lakini pia unaweza ukanipa support video. Sio tu kuangalia, hebu toa hela basi. Kwenye Facebook, Instagram, kwenye Facebook, Instagram, jina ni moja tu la Millard Ayo, ili kuendelea kupata more stories kama hizi, na usisahau tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo.
Bana, mimi naanza sasa hivi.
This is Ayo TV Entertainment, and of course, my name is Bina Kasembo.